Mbunge wa Dagoretti Kaskazini Beatrice Elachi ameweza kumtaka kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kuwaacha Wakenya peke yao kuhusiana na vita dhidi ya mswada wa fedha ulioweza kupendekezwa na mrengo wa serikali ya Kenya Kwanza unaoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na mbunge wa Dagoretti Kaskazini Beatrice Elachi. Kwa kweli kiongozi katika mahojiano hayo aliyoweza kufanya asubuhi ya leo na runinga ya K24, Beatrice Elachi ameweza kumwomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na mrengo wake wa Azimio la Umoja kwa ujumla waweze kuacha Wakenya kuwa katika hali ambayo kiongozi mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais William Ruto angependa iweze kuwa. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Naam, mtazamaji, Beatrice Elachi ameweza kumwomba kiongozi mkuu wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ya kwamba endapo mswada ulioweza kupitishwa na serikali ya Kenya Kwanza endapo hautaweza kufanikiwa kama ulivyoweza kutarajia, hivyo basi ndio wakati sahihi ambapo Wakenya wataweza kuendelea kumwamini kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja. Ikumbukwe siku chache zilizopita kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja aliweza kupinga serikali ya Kenya Kwanza kwa kupitia maandamano, mambo ambayo yaliweza kuja kukubaliana katika mazungumzo ya pande mbili ya kwamba kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja aweze kusitisha maandamano yake kwa manufaa ya wananchi wa Kenya na sio kwa manufaa yake binafsi. Hii ni kutokana na ombi ambalo kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuombwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Kulingana na Beatrice Elachi ameweza kudai kwamba endapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kupinga mswada huu wa fedha, hivyo basi serikali ya Kenya Kwanza itaweza kumtupia lawama kwa kiongozi huyo mrengo wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na ameweza kumwomba aweze kukaa kando ili endapo mswada huo hautaweza kufanikiwa, hivyo basi serikali ya Kenya Kwanza haitakuwa na mtu wa kumlaumu, bali itaweza kujilaumu serikali ya Kenya Kwanza kwa ujumla. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu wazo la Beatrice Elachi kumwomba kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja asiweze kujihusisha kwa kupinga mswada wa fedha unaoweza kutarajiwa kupitishwa na serikali ya Kenya Kwanza? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu si Media, bye bye until the next video.